Heri uliokombolewa kuliko wote. Shukrani kwa chanzo halisi, kwa uhalisia wake kuonekana mahali hapa. Chanzo halisi ndani yangu anaitwa Faida Tajiri Halisi. Namshukuru sana chanzo halisi kwa kuwa ni majira ya kwanza kukanyaga kwenye ardhi ya taifa baba. So kwa hiyo namshukuru pia chanzo halisi kwa kibali cha sauti kunifikia ndani ya moyo, zile sauti ambazo zinasimamisha ibada ya kila lango, kwa kuwa sauti sasa haizuiliki. Ikitokea hapa kuenda mataifa mengine haizuiliki. Na kwa hiyo kwa kuwa haizuiliki, ule upendo uliopitiliza ambayo chanzo halisi umeusimamisha kuondoa ule upendo wa mauti, na sisi umetufikia na tumeupokea. Ile hatua moja ambayo chanzo halisi anasimamisha ili sote tuonekane na vazi jeupe, kuonyesha hakuna mbili, kuna moja. Uzao ni moja, baba halisi ni moja, mama halisi ni moja, mnara ndugu yetu ni moja, uzalishaji ni moja, uhalisia wa chanzo halisi ni moja, kusudi ni moja, na yale yote chanzo halisi anasimamisha kwa uhalisia wake, na sisi tunayapokea.
Nashukuru sana.
Heri, heri, heri. Na kwa hiyo kilichosababisha ili na sisi tufike mahali hapa ni kupokea ile nguvu ya toba ndani yetu, toba ya yale ya moyo ya utakaso, ya haki na toba ya msamaha bure. Kwa kuwa toba ya hali ya moyo maana yake ni vile viini ndani ya moyo viliochipukia moyo wa mwanzo na viliendelea kuchipukia hata kwa atendaye kwa haki sasa hivi. Sasa ili uviondoe ni lazima kwanza vifichuliwe, vijulikane. So toba ya yale ya moyo inasababisha viini vilikuwa ndani yako vifichuliwe, viwe wazi. Na toba ya utakaso maana yake kwa kuwa vimechipukia ndani ya moyo ambayo ndiye chemichemi cha uhai na uzima, chemichemi cha mema na mazuri, kimeleta vidonda, vimeleta uharibifu, vimeleta mabaya ya namna yoyote. Sasa ili na mahali paliharibika pale ambapo palitakiwa paishi sauti, tokana na kiini hivyo vya mabaya vimeharibu hapo mahali pa sauti, na kupitia toba ya utakaso inasawazisha palipo paruza.
Sawa.
Heri, heri, heri. Sasa tunatumia haki. Kwa nini? Haki ina maana wakati ule ulikuwa unasumbuka na vidonda vile vya moyo, ulikuwa vinachipukia miiba michongoma ndani ya moyo, ile mema na mazuri, upendo, furaha, raha, kicheko ndani yako vilikukimbia, viliondoka. Kutumia toba ya haki ina maana yale mazuri yote yaliyokukimbia, kwa kuwa mahali pamesawazisha sana, virejee.
Sawa.
Heri, heri, heri. Kwa nini tunatumia toba ya msamaha bure? Wakati ulikuwa na vidonda, kupitia kuhuzunika, manunguniko, malalamiko, maumivu uliyosikia ndani ya moyo, wakati huyo miiba zilichipukia ndani yako. Uliongea vibaya, ulitukana, Yale mazuri kwako yalionekana ni mabaya.
Ni kweli.
Sasa ukisimamisha toba ya msamaha bure, ina maana yale yote ulikuwa unaongea mabaya tusiyaongee tena. Ndiye msamaha bure huyo. Ukisimama msamaha bure, maana msahau mambo yote ya zamani mliyoyapitia, sasa muanze ya uhalisia wa chanzo halisi.
Sawa.
Heri, heri, heri. So kwa hiyo wengi wanaona kama ukiwa nje ya taifa baba, ukija hapa unaitwa mgeni.
Sio mgeni, msitumie lugha hiyo tena.
Ni kweli kwa kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Usiseme tumepokea wageni kutoka nje ya taifa baba. Ah, umetuangusha chini hapo. Heri, heri, heri. Mahali popote sauti inapopita inaondoa ugeni.
Sawa.
Ingekuwa ni majira ya kwanza ukanyaga kwenye ardhi ya taifa baba, nikiwa hapa utajirishoni sio mgeni.
Kweli kabisa.
Kwa kuwa mgeni ni ule ambayo akifika mahali pale hajui chochote kinachoendelea pale, hafahamu, ndio mgeni. Nikiwa hapa utajirishoni sio mgeni.
Sawa. Imekubalika.
Nikienda huko mjini ni mgeni kwa kuwa sijui kinachoendelea kule. Heri heri. So kwa hiyo kuhusu za mjini, mkiniachilia niende peke yangu nitapotea. Ni lazima mnichukue kwenye Kariakoo nijue kinachoendelea kule, mnichukue baharini huko, mnichukue mahali pazuri nijue, lakini nikifika hapa mniachilie niende peke yangu. Heri heri heri. Baba halisi ni baba yetu, hata kule Zambia ni baba yetu.
Imekuwa.
Mama halisi ni mama yetu, hata kule Zambia ni mama yetu.
Imekuwa.
Mnara moja ni ndugu yetu, na hata kule Zambia ni ndugu yetu.
Imekuwa.
Watekelezaji wa sauti, sote tunaitekeleza sauti.
Sawa.
Uzao halisi tunazalisha sote.
Sawa.
Uumbaji umerejea mahali pake.
Sawa.
Sababu ni ipi? Uumbaji wa chanzo halisi ulianzia pale Mwanzo 2 mstari wa 7, alipomuumba kutumia udongo, maji na giza, alipoachilia pumzi ya uhai. Sababu ya chanzo halisi ni kwamba ile pumzi ya uhai iende kwenye moyo, lakini moyo alinyamaza kimya, alifunga mikono badala ya kupokelea ile pumzi ya uhai, alipatia nafasi ya nafsi ilikimbilia kupokea huyo pumzi ya uhai.
Sawa.
Badala ya moyo kuwa na uhai, ilibaki na mauti. Heri, heri, heri. So nafsi ule aliyepokea uhai aligeuza ile pumzi la uhai kuwa hali ya hewa ambayo iliingizwa sumu, ndizo ambazo zilileta giza mbalimbali, mabaya mbalimbali, mipatuko, mavurugu, mafarakano. Sasa chanzo halisi namshukuru kwa kuwa ule uumbaji wa kutumia udongo na maji na giza amekuja kuufuta na kuondoa. Amekuja kusimamisha uumbaji kutumia sauti,
Sawa.
damu safi na nyeupe, moyo, ufahamu na uelewa. Sasa iko hivi, imekuja kwanu kama ni onyo. Ukichelewa kupokelea, kuna kingine kitakimbia kunyang'anya hicho.
Umesikia hiyo? Hapo kuna point.
Moyo wa mwanzo ambaye alionekana ndani ya Adamu wakati aliachilia ile pumzi ya uhai, aliguna kwanza, alianza kujiuliza maswali kwamba ni kweli hii pumzi ya uhai amepatia mimi au amejidanganya yeye mwenyewe. Wakati alianza kufikiria, nafsi ilikimbilia kuchukua ile pumzi ya uhai. Na sisi sauti ikija, tukianza kujiuliza maswali kwamba ni kweli tumeumbwa kwa sauti Hakuna mauti tena. Ni kweli uhai unatanda mahali popote. Basi kutatokea kitu kingine ambacho kitakunyang'anya mazuri yote uliyoandaliwa kwa uumbaji wa sasa hivi ambayo ni wa sauti. Na tutabaki nyuma kule kutupwa nje ya bustani. So kwa hiyo namshukuru sana Chanzo Halisi, Baba Halisi.
Ubarikiwe sana.
Nina furaha kabisa kwa kuwa maishani mwangu tangu nilipopokea Chanzo Halisi kuingia kanisa halisi, nilikuwa na tamanio sana ili nione chanzo cha sauti kinaonekana wapi.
Nimeona
Na kupitia mtandao wa WhatsApp, mtandao wa Facebook, na chati sana na wengi ambao wengine tumekutana kwa uhalisia, na wengi wananiuliza tunaomba uje huku. Nimewambia kwamba Chanzo Halisi anatembea na majira na uvumilivu. Majira ikifika ya Chanzo Halisi haizuiriki na inalazimisha. Utaki hutaki, ni lazima. Kama ni kupokea utapokea, kama ni kusafiri utasafiri, kama ni kucheka utacheka, kama ni kupumzika utapumzika, kama ni kunenepa utanenepa. Yanafanya nini? Yanalazimisha. Majira ya Chanzo Halisi ikifika inalazimisha.
somo hilo
Heri, heri, heri. So kwa hiyo namshukuru sana Chanzo Halisi, nimejifunza lugha ya Chanzo Halisi, nimejifunza.
imekuwa
Kwa kuwa kule maisha ya utawala wa amani Zambia, hii lugha kama ya Kiswahili hakuna. Lakini namshukuru sana Chanzo Halisi kwa kasi aliyetumia ndani yangu ya kujifunza Kiswahili kwa miezi mitatu nilipoanza kujifunza. Kwa hapa nina miaka kama 3 au 4 ndani ya kanisa halisi. Na katika miaka hii nimejifunza mengi sana, ambacho nikiangalia wakati huo nilikuwa kwenye madini huko, nilikuwa mbali sana. Na ninajiuliza maswali kwamba kama hata sasa hivi ningekuwa bado niko huko kwenye madini, maisha yangu yangekuwaje hapo? Lakini kwa sasa hivi nimeona barabara na pakupita nimeshapaona,
sawa
na hata swali lolote mwingine akiniuliza sikose majibu hata kidogo.
sawa sawa,
Baba Halisi, mimi ni mtoto wako,
na kupokea.
imekuwa.
Karibu sana.